Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, dhahu dhahayakum, chinjeni wanyama wenu. Takabbala Allahu minkum, Allah atakubali vichinjo vyenu. Wa abshiru bil ajri al-kabiri, na mujibashirie malipo yaliyokuwa makubwa amama Allah. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja walisema masahaba wa Mtume wa Allah, rehma na amani zimuendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma hadhihi al-adahiyu, ni kwa nini tunawachinja hawa wanyama? Hawa ni masahaba wanataka kujua kwa nini tunachinja hawa wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, kwa nini huwa tunachinja ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahima alayhi salam, hii ni sunna, mwenendo, mfumo wa nabii wa Allah ambaye ni nani? Ibrahimu alayhi salam, ambaye ni baba yetu katika Uislamu. Qalu, wakasema wale masahaba, fama lana fiha ya Rasulallah, haya ni sunna ya bwana Ibrahimu alayhi salam, haya na sisi tunapata nini tunapochinja? Tushafahamu hii ni sunna ya Nabiyullahi Ibrahim. Je, na sisi tunapochinja tunapata nini ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, bikulli sha'ratin hasana. Allahu akbar! Kila unywele mmoja wa yule mnyama unapokuwa umemchinja ukamwaga damu liajli llah, Allah anakulipa jema moja. Hebu angalia yule mbuzi ana nywele aina ngapi katika ule mwili wake au ngozi yake. Kila unywele mmoja Allah anakulipa jema. Qalu, wakasema masahaba, fasufu ya Rasulallah, waonaje na zile ngoya? Ngoya ni zile za mnyama zile, tuelewana vizuri eh? Naam, waonaje na zile ngoya, tunapata nini kwenye hizo ngoya? Qala, akasema Mtume, bikulli sha'ratin minasufi hasanatun, kila ngoya moja katika yule mnyama Allah anakulipa jema. Leo kuna watu watatoka hapa wana pesa hawataki kuchinja. Kwa nini? Wamezoea kunyosha mikono waletewe, hali ya kuwa ana uwezo na